Mimi siwezi kutetemeka, wewe ndio unatetemeka kwa sababu unaonekana njaa asubuhi mpaka jioni. Anakupigia simu natetemeka hivi.
Sawa, mashabiki wa huku Kongo, tukiwa njiani tunakuja Lubumbashi, tukiwa njiani tunapita nao walikuwa wakitetema. Hii inaonyesha Mayele pia ukubwa wake pia upo katika ardhi hii ya Kongo.
Hapa ni nyumbani, nadhani nina heshima tena hapa nyumbani kwetu. Mkiangalia hata mechi ya timu ya taifa watu walikuwa wanataka niingie uwanjani, yani wakaforce mpaka kocha niingize uwanjani, yani wanaonesha upendo na kazi kubwa ambayo nafanya na timu yangu Yanga, na kazi ambayo nilifanya tena hapa Kongo ndio ile inafanya watu waendelea kunipenda na kunisupport.
Kucheza kesho hapa katika ardhi hii ukiwa na logo ya Yanga itakuwa historia kichwani mwako. Umejiandaje na historia hiyo ukiwa na timu nyingine, timu ambayo tayari umekwisha win, ni mfalme kule, una magoli mengi kuliko mchezaji mwingine? Historia hii umejiandaje nayo kesho?
Yani kwanza ni furaha sana kwa sababu mpira ni furaha. Mpira ni furaha, kwanza ni furaha sana kurudi nyumbani na jezi ya Yanga kuja kucheza na Mazembe. Nadhani itakuwa mechi kubwa sana kesho, hata kama sisi tumefuzu tayari, lakini kwa kitu ambacho sisi tunataka lazima tupate pointi 3 kesho. Na wao nimesikia president wao ameongea kwamba Mazembe hawezi kumaliza kundi wa mwisho, lazima ashinde amalize hata watatu. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana, na leo ndio nimefanya nami mazoezi. Nadhani nimeona morali ya wachezaji wote huko fresh, na mimi binafsi nadhani kesho inshallah tutachukua pointi 3.
Inshallah kila la heri. Sasa unipe mkongo kama ulivyoniambia.
Nina video utaiposti, yani nimenunua mkongo wa dola 200. Yani nakupa wewe na nampa Alikamwe, nampa Preview pale. Ya, sasa mwingine namchungia Faisal.
Da, tumepita Zambia, tumekuja Kongo. Wakati tunapita Zambia, tunawauliza bwana majina ya wachezaji wengi sana, mashabiki wa pale wa mpira. Mnamjua huyu? Ah, huyu hatumjui. Mnamjua Musonda? Tunamjua, wanapiga makelele mpaka polisi. You are very famous in Zambia, man.
No, no.
Than other players in our league. Seriously.
In Zambia?
Yeah.
Somewhere at Mwenda, kind of.
In Zambia.
Alafu sasa the part that is coming from is very close to Ndola, Chingola, ndio hometown yake.
So, Kitwe. Yeah. Lusaka too much business, business, not football.
Congratulations. Congratulations.
I have a video.
Congratulations.
Hapa Lubumbashi.
Even the police, migration there, they know you.
Hiyo uwanja.
Musonda, Musonda, Musonda,
Really?
Hata timu ya taifa tumepita hapa.
Musonda. Musonda.
This video.
Yanga TV there.
You have a friend here. Where is? Iko wapi yule jamaa?
Na Mazembe hapa.
This one.
River, tumpe pia nafasi Musonda azungumze na Watanzania.
Yeah.
One word to our fans who are going to witness the game tomorrow here in the stadium and who are going to watch on the TV.
Yeah. Yeah, no.
Unexpected.
Yeah, unexpected. But yes, we want the fans to come and support us, even if you are in Tanzania, wherever you are in the world. We feel your support. We know you're supporting us, and we're going to give 100%, and we know we're going to carry the day.
Well prepared.
Thank you.
In the goals that we scored, you were there in the maybe five goals.
Yeah.
You participated on those goals. How do they give you comfortable? How do you give you comfort to the next game?
Yeah, it's obviously confidence because these are the things we do in training. It's not a surprise that they are happening in the game. We do a lot of video analysis. The coaches teach us what to do, and they happen in the game. Yeah, it's not magic.
I wish all the best.
Thank you.
Okay.